Ya ni yapi ambayo huibuka wakati wa msimu huu wa sikukuu na pia vilevile likizo ndefu, tukiangalia usalama wa watoto, tukiangalia malezi bora kwa watoto wako, tukiangalia pia afya ya akili tu katika kuweza kuweka mizani, si watoto peke yake kama tulivyotaja, lakini pia kwa wazazi, wakati ambapo unapata pia kuna mashindano kati ya wanafamilia ya nani ameweza kuishi maisha bora zaidi, nani amejipanga zaidi na masala mengine kama hayo, na pia fedha zako unazipangaje wakati Januari inakaribia na mirundiko ya ada za shule itakuwa inakusubiri pale baada ya kupiga sherehe mwezi wa Disemba. Naungana na Kathleen Mureithi ambaye ni mkufunzi mkuu katika masala ya fedha na kumudu fedha kwa jumla kwenye shirika la Centonomy, na pia naungana na Esther Ndung'u ambaye ni mzazi na pia ni mshauri nasaha, na pia najiunga na Daktari Hamida Ahmed ambaye ni mshauri nasaha na ni mwanasaikolojia katika kuweza kudadavua masala hayo. Tulikuwa tuko kwako Kathleen kuangalia masala ya kuweka mizani na kuprioritize, hili ni muhimu, hili nahitaji, hili mtoto wangu anahitaji, hili naweza kuzungumza naye akaliwacha, ili uweze kuweka fedha zako vizuri wakati unamaliza msimu wa sherehe na kuingia katika msimu ambao mwaka unaanza upya.
Wakati tunaongelea mambo ya personal financial management, hata tuachane na mambo ya Christmas generally, ukiwa na zile pesa zako lazima ukuwe na priorities ambazo uko nazo, kwa sababu ukizielewa ndizo utaelewa pia kueleza watoto wako. Na wakati wa Krismasi ukikuja sasa, utakuwa umejipanga jinsi ambavyo unafaa kujipanga. Kwa hivyo bajeti ni kitu very important, kitu ya umuhimu sana wakati unataka kuelewa pesa yako inakujaje, inaenda kwa mfuko ya nani, inatoka hapa inaenda wapi. Ndio sasa ukitaka kupanga, maybe unataka kufanya kitu kubwa, unataka kununua gari, unataka kununua nyumba, utaweza kuelewa haya, hivi ndio nitapanga pesa yangu so that niweze kuachieve ile goal niko nayo. Kwa hivyo sasa work na bajeti, na bajeti very realistic and very simple. Huwa tunasema uchukue karatasi yako, andika A. A ni zile vitu essentials. Wakati wa Krismasi itakuwa labda ni zawadi, unataka kuzawadi mtu, chakula, mavazi kama Esther, watoto lazima wakae vizuri, unaona. Hizo vitu priority zote andika, hizo ni essential, hizo essentials, hizo ni vitu lazima utazifanya. Umejiwekea kwa akili yako, hizi ni vitu ambavyo nataka kuzifanya kwa msimu wa Krismasi. Kwa hivyo wakati una save kila siku, seme kama ni Januari unasema nimeweka 500, nimeweka 300, kwa akili yako unajua kuna zile essentials niko nazo. Hiyo ni A. Kategoria ya kwanza ni A. Kategoria ya pili ni B. Ni important lakini si lazima. Utapata labda tulitengeneza nywele Novemba, si lazima Disemba pia tuende tutengeneze nywele. Ni important tukae vizuri, tukae smart, lakini si lazima tufanye kama kuna vile tunaweza work smartly around it. Utapata pia wazazi wengi wanaweza tengeneza nywele, badala uende utumie pesa mingi kupeleka mtoto kwa salon, unaweza mtengeneza we mwenyewe akae vizuri, unaona. Hiyo pia ni skill, unaweza sema haya, naweza sema wakati wa Christmas naweza itumia kutengeneza pesa pia zaidi yenye nitaitumia pia Januari. Pia hiyo wakati wa kuzawadi watu, unaweza sema mimi nitaingia kwa biashara ya gifting. Najua watu huwa wanazawadi watu hizi vitu, kwa hivyo nitakuwa nazo nitengeneze pesa huu wakati. So si wakati wa kuspend all the time. Unaweza tumia pia, you take advantage of hiyo session. Sasa hiyo mwezi pia wewe utengeneze pesa zako kando. Ukishaelewa hizi number C or letter C ni zile vitu others, tunasemanga others. Hizo zikuje bado ziko sawa. So utapata kama si lazima usafiri, usiweke hapo. Kama vile umesema si lazima watoto waende pale kwa sababu ya mambo hii na hii na hii na hii, usiweke hapo. Kwa hivyo ukielewa utajua priority yangu ni hii, hiyo lazima nitashughulikia. Kwa hivyo kwa pesa yako kama umesave tunaweza sema 100,000, utajua haya 50,000 hiyo ni essentials. Haya, hii ingine inaenda kwa category B, hii ingine inaenda kwa category C. So utapata pesa yako, utakuwa unajua vile inaenda. Sio kukaa hivi unasema kwa account niko na 100,000, kazi tu ni kutumia, kutumia, kutumia. Alafu ikifika Januari unapata hata umeenda sasa umeanza kukopa. Na nilikwambia Januari hakuna mali inaenda. Januari iko tu pale inatungojea, na inakuanga na mashida zake. Kwa hivyo usipojipanga utajipata uko pale. It is very good, very wise. Wakati unaangalia pesa zako, you need to activate your wisdom ya hiyo budget sasa. Na ufuate hiyo budget kwa sababu sasa itakusaidia kuelewa spending plan yako. Utajua hii siwezi afford kwa sababu ninafanya na Na I am working with 100,000. Kwa hivyo kama ulikuwa umesema essentials zako zinafika 50,000, ukiona mahali inapita unajiita mkutano, unasema he, hapa wacha niangalie vile kunaenda. Aya, utapata pia ni wakati watu huwa wanakuomba pesa kwa sababu si unaonekana uko na pesa sasa, na hawakuji wakuambia Esther nisaidie pesa. Mtenda mahali mkunywe soda, kuambia haya, si unaweza lipa hiyo, utarudi pale kwa mfuko ufanye nini? Na ujue sherehe zinakuanga mingi, na unakumbuka ile tip nilikwambia, si lazima ufanye kila kitu. Sherehe ziko mingi, events, celebrations ziko mingi, lakini lazima ujue celebrate within your means. Ukae ukijua ukifika hii wakati wa Krismasi, mimi budget yangu ni hivi. Na unakumbuka tulisema lipa bills zako mapema. Kwa hivyo ukilipa bills kama hiyo ni hiyo 100 unafanya nayo, ukilipa bills upate umebakisha 10,000. Wewe enjoy 10,000 yako vizuri, na hiyo imani yenye unasema enjoy nayo vizuri. Next year utakuwa umejishika masikio useme next year mimi nitafanya kazi kwa bidii so that next year nisikuwe na hiyo 10,000, nikuwe na pesa mingi mingi zaidi. Hivyo sasa not just Christmas season generally, kwa sababu sasa ikikuja kwa mambo ya pesa lazima tu cultivate kitu inaitwa habit. Na tunasemanga only purposeful people are able to build wealth and live abundantly. Ukijituma useme mimi ninataka kuishi maisha yangu ikuwe hivi na upurpose kabisa. Na unajua wealth si kitu ati nitaamka kesho niseme I am a wealthy person, ni kitu una build over a period of time. So ukiwa na hiyo habit sasa utaweza kuelewa mimi hii ndio pesa yangu. Hata mtu akikuja kuambia hey, Esther lipa hii, utamwambia ah ah, mimi nitalipa yangu, wewe shughulikia yako.
Naam, asante Kathleen. Esther naona anasikiliza kwa makini. Natumai pia wanaotazama kama wazazi wanasikiliza kwa makini anayosikiliza nayo Esther.
Nachukua tips. No. No.
Tuzungumzie masuala ya malezi. Tunajua mbali na tuliyozungumzia kwamba watoto watakwenda kutembelea familia na jamaa zao, wataona masuala tofauti. Kuna pia wewe kuhakikisha kwamba mikakati yako na malezi yako yanasalia yalivyo kwa watoto wako. Umakinifu ambao unao kwa watoto wako unasalia vile vile, kwa sababu kumbuka unawaweka ama kuexpose watoto wako na jamaa na familia ambao hawajakutana nao labda kwenye maisha yao ndio mara ya kwanza, ama wanawaona mara moja kwa mwaka, na haujui fikra zao zikoje, haujui tabia zao zikoje. Hata wale watoto wanaokuja kutembelea na kutangamana na watoto wako haujui malezi yao na tabia zao zikoje, na kuepuka masala ya mimba za mapema, kuepuka masala ya watoto kunajisiwa na mambo mengine maovu kama hayo. Ni yapi ambayo mzazi anafaa kutilia mkazo na kuwa macho nayo wakati kuna watoto wengine karibu na watoto wake, kuna jamaa na marafiki wanatangamana nao, na kuhakikisha kwamba msimu wa Krismasi utaisha na watoto wako watakuwa salama walivyokuwa?
Wacha tuseme anything good that comes, it comes with its consequences. Either mazuri yatatokea, mabaya yatatokea. And wakati huu wa Krismasi sana sana kunakuwa na celebrations, a lot of celebrations. Na unapata mzazi, kwa saizi kuna mzazi alibaki Nairobi na watoto walienda nyumbani. Na mzazi cannot control what the child is doing at home. And you find that maybe venye umelea mtoto wako, hata wenye wako na watoto nyumbani, maybe the grandmothers, the uncles or the aunties, they cannot be able to control your children. Na unapata sana sana kwa zile boma wakati wa Krismasi watu hutangamana sana. So kuna wenye watakuja na pombe, kuna wenye watakuja na raha zao tu, na utapata kuna wenye wamekuja na watatengeneza marafiki. Maybe upate kuna kijana msichana wa neighboring, wa neighbor wameshikana, wamekuwa marafiki. So you find that na wewe mzazi hauna control because hauko na yule mtoto. Wewe uko jikoni unapika, pengine wewe uko department ya chapati, mwingine ako baba ako department ya kuchinja. So unapata yule mtoto ameachiliwa, hujui ameenda wapi. Ikifika jioni, mzazi kama ni baba ameshikana na wale wengine wameenda kusherehekea, na yeye mama wako na sister zake wako wanasherehekea.
Tamasha.
So huyu mtoto una expect afanye nini? Ataenda kwa wale watu wa rika yake, si ndio? So ataenda kwa age group yake and you don't know nini wanaenda kufanya pale. So unapata kama mzazi lazima utayarishe watoto wako mapema, uambie ni sawa, kuna cousin zenu ama kuna wageni watakuja Hapa kuwatembelea ama nyinyi mtaenda kuwatembelea and you expect this and this and this to happen. So because mimi ni mzazi niliyapitia yale, hata nyinyi ni rahisi kuyapitia. So kama wewe mzazi upatiane guideline, ndio watoto wakienda pale hata wapate yale mambo wao watakumbuka. I remember when I was growing, my mom used to tell us, unajua kama msichana lazima utoke uende ukaexplore na uko nje. So alikuwa anakuambia unataka kwenda, we enda, lakini ujue kuna mimba na kuna, so unafika kwa gate unakumbuka, hey, mama amesema kuna mimba na naenda kupatana na kijana, you go back to the house. So you see, mzazi haujakuwa mkali sana, but umeambia mtoto ujue we enda tu, sijui mahali umeenda, lakini ujue wherever you are going this one can happen. So kama mzazi, tuseme si wengi tuko na ile tuko na ujuzi wa kujua ati you can do this to our children, but kuna wale sababu maybe ya yale walipitia wakiwa wachanga, wanakaa chini na watoto wao na wanaambia, mkumbuke ni Krismasi, lakini this and this can happen. So ni vizuri ukuwe mwangalifu. Naam.
Daktari, tunajua huwa kuna visa vya mimba za mapema vinaongezeka, visa vya ubakaji wakati ambapo kuna si Krismasi pekee yake, lakini likizo hii ndefu ya Disemba kwa jumla na mwisho wa mwaka. Ni yapi ambayo wazazi wanafaa kuangalia kwa makini, wanafaa kutilia mkazo kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa wamelindwa na wapo salama licha ya kutangamana na watu tofauti, licha ya kuwa exposed na vitu tofauti ambavyo labda nyumbani kwako kwenye malezi yako wewe hauwapatii watoto wako fursa hii?
Kama vile Esther amesema, kitu cha muhimu zaidi uzungumze na watoto wako kabla, na uwe pia na mtindo wa kuzungumza na watoto wako, sio wakati wa Krismasi peke yake, muda wote. Manake unawalea, unawapatia tools ambazo watatumia maishani. So wao wanajua kwetu hatufanyagi hivi. So hata mtu akijaribu kumdanganya ama akijaribu kumwingiza katika mambo mengine, anajua hapana, mimi acha niende niambie mzazi wangu. Na sio mambo ya kuwapigia kelele, ni mambo ukiwa proactive badala ya kuwa reactive. Manake mara nyingi kama mzazi hajazungumza na watoto wake, alafu jambo lolote litokee, atakuwa reactive. Lakini ukikuta mzazi mwingine amejipanga, anazungumza na watoto wake muda wote, anakuwa na ile mazingira ya kuwa na uwazi, watoto wanaweza muuliza maswali. Haya, sasa tunaenda Krismasi ama kuna wageni watakuja, ni mambo gani tunafaa kuzingatia? Tukumbuke kuna mambo ambayo hatuwezi kufanya, ama ukiona mtu anafanya jambo baya, ni kitu cha muhimu sana kuja kunijulisha, kwa sababu huwezi chunga mtoto wako masaa 24. Maanake wakati wa sikukuu kama hizi watu hawaendi kulala saa 2 saa 3. Unakuta mara nyingi watu wanakesha, mazungumzo, wengine wanasikiza mziki, wengine wana vinywaji vyao, na unakumbuka watu wakishaanza pengine kulewa, kuna wale nao tabia zinakuwa tabia zao za kweli zinajitokeza. Na unakuta pia nimeona katika mazingira kama hayo pia watoto wanakuwa introduced to alcohol. Tukumbuke watoto wengi ambao unakuta wamekwama katika uraibu wa pombe, nikizungumza nao wananiambia, nilianzia nyumbani, baba alikuwa ananipatia kidogo, ama ilikuwa kwenye fridge, ama sasa katika zile sherehe ndio unakuta watoto kama 2 years ago nilipata hiyo experience kuona watoto mmoja akaenda akachukua, akaja akaunganisha wengine, wengine wakajua mahali zinatoka. Kushtukia watoto wamelewa wa miaka yote kuanzia yule wa chini kabisa mpaka mateenager mpaka na ni makazini. Waliintroduciana tu wakaanza, na alafu unaona mtu ambaye alikuwa hajawahi kuonja tembo hata siku moja, sasa ni mtoto na anakunywa. Kwa hivyo kunakuwa na a lot of influence. Check on your kids. Kikaa kaa enda uangalie anaendelea nani na kona nani. Tena usikubali wakae vile umesema katika virumu tu wamejifungia.
Faragha.
Wakae tu kwenye open mahali we utawaona, utatupa jicho uweze kumuona.
Na ni kweli nafikiri wanaponyamaza hasa ndio tunavyosema mara nyingi, unaangalia wanafanya nini, wacheze mbele ya macho yako waone, na pia wanapokuambia maneno ambayo ni ya kushtua usiwe mkali. Amekwambia mtu fulani alikuwa anachezea tupu, unakuwa mkali, anaogopa hatozungumza. Muulize tu kwa umakinifu, ili upate kupata ile information ama ule ujuzi ambao alikuwa ameupata ama yale ambayo ameyasikia ndio ya kusaidia kumuelekeza. Tuzungumzie masala ya matumizi ya fedha. Ukiwa uko peke yako Kathleen, na unapanga, labda wewe ni mzazi unalea watoto wako ukiwa peke yako kama mama, kwa hivyo unajua mimi nikipanga hivi matumizi yangu yatakuwa sawa, labda sina tabia ya matumizi mabaya ya fedha. Lakini kuna wakati kwenye familia ambayo ni baba na mama wanapanga fedha zao pamoja, mmoja ana tabia ya kutumia fedha vibaya, mwingine hana. Labda baba ndiye anatumia fedha vibaya na anataka kununua vinywaji, kununulia marafiki zake na jamaa zake. Unaweza kuweka vipi mizani katika masala ya kuhakikisha mnakwenda pamoja wakati mnapanga fedha hizi, na pia tu labda kuwepo na ile discipline tu katika masala ya kwamba hizi fedha tumezipangia hiki na hatutatumia kwa kitu chengine, lakini ni hiki peke yake ndio tutatumia kufanyia fedha hizi?
Kitu ambayo naona huwa inafanya kazi kwa situation kama hii ni mwelewane, we are a team. Mimi wewe ni mtu wangu, tumekuja tuko pamoja, lakini sisi ni kitu moja, we are a team. Kwa hivyo tuna focus on one goal. Kama goal ni hatutaki ifika pale Januari hatuna karo na watoto lazima waende shule. Mkikaa chini nyinyi wawili mtajua huyu ikifika kwa pesa huyu asipewe, huyu anapenda kutumia pesa sana. Na ujikubali useme mimi my money personality is I spend a lot. And na ni kitu ambayo labda unafaa ujiite mkutano ujue nitajisaidia aje sasa. Haya, huyu mwingine na yeye ni mtu ako disciplined, ni mtu ambaye anaweza enforce rules. Tukikaa chini tuseme hii ndio spending plan yetu, hivi ndio tutapanga pesa yetu, mimi ndio ule niko pale kuensure tumefuata hiyo plan yenye tuko nayo. Mkishaelewa strength ya huyu ni hii, strength ya huyu ni ile, mtajua sasa. Ikifika hiyo wakati objective yetu ni hii, ikifika pale ule mwenye anataka kutumia pesa, anapenda kutumia pesa vibaya, huyu mwingine.